Furahi kuwaona waandishi wa habari mmefika kwenye ofisi yetu kama wadau muhimu ambao mtakayechukua matukio haya na kuwasilisha kwa umma. Sisi Ngome ya Wazee ya ACT Wazalendo tunaunga mkono kauli ya chama iliyotolewa na makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Isiaka Mchingicha ya kutaka wajumbe wote wa tume ya uchaguzi wajiuzuru. Hatua hiyo ya wajumbe wa tume ya uchaguzi kujiuzuru itatoa fursa kwa wajumbe wapya wa kuteuliwa kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa kwenye sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi ambayo imeshasainiwa na Mheshimiwa Rais kuwa sheria kamili na kuchapishwa kwenye gazeti la serikali la tarehe la namba 12 volume 105 ya tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2024. Uzoefu wa uchaguzi wa marudio ambao ACT Wazalendo tumeshiriki kuonyesha kuwa tume ya uchaguzi iliyopo imebariki wizi wa kura na imekuwa ikishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa Chama cha Mapinduzi kinapewa ushindi usiostahili. Jambo hili limewezekana kwa urahisi kwa sababu upatikanaji wa wajumbe kuanzia ngazi za taifa hadi ngazi za halmashauri ukinufaisha zaidi CCM. Mfano, leo kwenye kamishna ya tume tunayo ina wajumbe wa tume ambayo ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mfano Ramadhani Omar Mapuri, unatarajia vipi haki kwa mtu huyo kuwemo kwenye tume hiyo? Na waandishi wa habari, nafikiri mtakumbuka siku za nyuma, huyu Ramadhani Omar Mapuri alikuwa na mgogoro na waandishi wa habari mpaka wakaamua kumsusia kuandika habari zake, na baadaye serikali wakamwondoa wakampeleka nje ya nchi, lakini leo ndio amekuwa ni mmoja katika wajumbe wa tume ya uchaguzi. Sasa na huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hii tume huru, hii tume ya uchaguzi ambayo tumelalamikia, ambayo tunataka ijiuzuru mara moja, tumeona imekwamba imekosa uhalali wa kuendelea kuwa tume ya uchaguzi. Na kwa vile sheria mpya ya tume ya uchaguzi imeweka masharti ya kuwa upatikanaji wa utaratibu wa ushindani kupitia kamati ya usaili, Ngome ya Wazee tunatoa rai tume ya sasa ijiuzulu na kupisha uteuzi wa tume mpya. Sisi wazee tunatoa rai kwa Mheshimiwa Rais kuonyesha utashi wa kisiasa kwa kuvunja tume kwa sasa, iwapo haitajiuzulu, kuendelea na tume ya sasa kunapingana na falsafa yake ya 4R kama hiyo tume haitovunjwa. Kwa hiyo itakuwa inashindana na 4R za Mheshimiwa Rais Hassan Suluhu. Ni imani yetu kuwa Rais Samia Suluhu atakwepa mtego uliopo kwenye kifungu cha namba 27 cha sheria ya tume ya uchaguzi unayompa nafasi kuendelea na tume hiyo ambayo kimiundo na kimwenendo wake kuhakikisha kabisa falsafa yake ya 4R inafanikiwa. Kwa kuzingatia unyeti wa hoja hiyo, kuwataka wajumbe wote wa tume ya uchaguzi wajiuzuru, wazee wa ACT Wazalendo, tutaanza ziara ambayo itatangazwa hivi karibuni ya kutembea mikoa yote mbalimbali kuhakikisha tume hii inajiuzuru. Na ni imani yetu tume ya uchaguzi haitasubiri dua na maombi ya wazee nchi nzima ndipo wajiuzuru. Badala yake itazingatia rai Ya ACT Wazalendo kwa kujiuzulu na kutoa falsafa kwa Mheshimiwa Rais kuteua tume mpya ya uchaguzi. Baada ya kusema hayo, kwa nyongeza tu ni kwamba jana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miswada minne tayari imesomwa bungeni na miswada hiyo tayari imeshasainiwa na Mheshimiwa Rais kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo kinafanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo hii ya NEC ambayo tunalalamikia kuwa tayari imeshamaliza muda wake, na kibusara tu, kwa sababu vitu vingine vinahitaji tu busara tu, busara na hekima, kuona kabisa kwamba hamna nafasi tena ya kuwepo katika tume hiyo. Kwa hiyo ni kujiuzulu na kupisha tume mpya iundwe na Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Asanteni ndugu waandishi, kama kuna mwenye swali.
Naam.
Maswali hapo.
Kama unatambulisha chombo chako na jina lako.
Mimi naitwa Theophil Mbunda kutoka Jambo TV.
Naam.
Nina swali.
Naam.
Swali langu ni kuhusiana na nyinyi kuendelea kushinikiza tume iliyopo sasa ijiuzuru.
Naam.
Na katika maelezo yako umesema tume huru katika miswada ambayo imepelekwa bungeni, ambapo kuna kipengele cha tume huru ambacho kwenye mswada huo tayari kimeshasainiwa. Kama sijakosea ni tarehe 22 mwezi Machi. Sasa tunaona bado mnaendelea kushinikiza hii tume ijiuzuru, wakati kama tume huru itakuwa tayari ishasainiwa, mswada umeshasainiwa tayari, automatically hii tume yenyewe itajiuzuru bila shinikizo la vyama au la mtu yoyote. Kwa nini labda mnaendelea kushinikiza ijiuzuru?